Roho nzito inatufanya kanisa liwe kama limeparalyze, lenye upande mmoja hauvuti. Roho nzito. Roho nzito inakufanya usifurahie hata nyumba yako. Nyumba yako ina sifa zote, lakini unaweza kuwa unajikwaa kwa ajili ya dirisha, mchomea grili alikosea. Kila ukitazama pale, yani mimi nitakuja, yani usingizi unashindwa kulala eti kwa sababu tu ua la nondo limetofautiana na lingine. Roho nzito ni ya ajabu sana. Roho nzito inaweza ukauchukia hata pua yako. Nina maana nzuri. Pua yako hiyo ukiangalia unaona kama lipua limekaa hivi. Na baada ya kuikataa utakuta kila baada ya fulani unashikashika pua hivi. Yani unataka, yani hivi bado ipo. Roho nzito. Leo tunataka tushughulike na roho nzito. Roho nzito, unaamka umechoka, unaenda kazini umechoka na unarudi umechoka. Uchovu usiolingana na kazi uzifanya. Hiyo ni roho gani? Nzito. Roho nzito inakufanya unapotaka kupiga magoti na kuomba, hata kuombea kwenda kulala, unajikuta kabisa, yani unaona kama unapigwa push up. Yani unafikiri mtu anayepigwa push up. Na ghafla mnapomaliza pale unasikia labda kuna AFCON. Nakuta kuna furaha iliyopitiliza. Mpaka usingizi unaambia vipi, ulikuwa unalala wewe? Kaambia roho nzito. Huwa kwenye AFCON huwa haiendagi. Roho nzito inakwenda kwenye mambo ya faida ya Mungu. Roho nzito inakuvamia kutokupenda mambo ya Mungu.